Umesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, niukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri ambacho kimekuwa ni baraka kubwa sana katika maisha yako. Ni imani yangu ya kwamba ulibarikiwa sana na kipindi kilichopita tulipoangalia ni kwa nini baadhi ya watu wanatoa lakini hawabarikiwi. Tukagundua ya kwamba kuna watu ambao wanabarikiwa lakini hawajui kwamba wamebarikiwa. Hiyo ndio changamoto. Kuna watu pia ambao baraka, maana ya baraka kwenye akili zao wanachukulia mali na vitu vinavyoonekana. Wanasahau amani ya moyoni, wanasahau amani katika ndoa zao, wanasahau kuondolewa magonjwa, wanasahau vitu vingi sana ambavyo pia ni baraka, wanasahau hata uhai ambao pia ni baraka. Lakini tukaona ya kwamba lengo la utoaji wetu sio ili tubarikiwe. Maana ukitoa ili ubarikiwe unafanya biashara na Mungu. Hiyo ni transactional, ni miamala, lakini sio ibada. Tumegundua kwamba matoleo yetu yote, zaka, sadaka, kusaidia yatima na wengine wote, kila aina matoleo utakayofanya, iwe ni kuunga mkono kazi ya Mungu, utakacho chochote kile kwa ajili tu ya kazi ya Mungu, ikiwa ni matoleo, kuwasaidia wazazi wako, ndugu, jamaa na marafiki, lazima ndani ya moyo wako pawe na nia ya ibada. Hicho ndicho kitu kikubwa. Ikiwa lengo lako ni kumwabudu Mungu, utaona matokeo. Hakuna aliyemwabudu Mungu akabaki kama alivyo. Nenda kasome historia ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu katika mambo hayo yote hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Alafu anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anasujudu, anaabudu. Ingekuwa ni leo tuna mtu kama Ayubu ambaye anapewa taarifa ya mali kuteketea, watoto kufa, alafu anaabudu na anasema ni Bwana, yeye aendelee kutukuzwa. Kumbuka Ayubu alikuwa hajajua kwamba kuna mazungumzo yameendelea na shetani ndo anafanya yote yale, lakini anamwabudu Mungu. Angalia mwisho wake. Mwisho wa Ayubu ulikuwa bora kuliko mwanzo wake. Leo tuna kitu muhimu sana ambacho natamani tukitazame. Na kabla ukitazama, tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa unatupenda na unatujali. Leo tunapoangalia hili somo la kuhusu urejesho, ninakusihi ukatende miujiza ambayo kila atakayesikia shuhuda za leo, hata kama ni miaka miwili mbele, mwaka mzima, miezi, akakiri ya kwamba kwa kweli ule ni mkono wa Bwana. Leo watoto wako wakarejeshewe mambo yao yaliyopotea, yaliyoliwa na adui, iwe ni kwa namna yoyote, hata katikati ya somo watu wakapokee uponyaji, lakini pia wengine wakapokee faraja na nguvu mpya, watu wakafunguliwe vifungo vya uchumi na mahusiano na kila kitu kwa utukufu wako. Leo ni siku ya muujiza kwa kila anayesikiliza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Maombi ya urejesho. Kila mtu anatamani sana kurejeshewa. Na katika huduma za kichungaji, hii ni moja ya kitu ambacho ninapenda sana kukisema, ambapo huenda ninyi kama waumini wakati mwingine naweza msikijue, ni kwamba mchungaji anabeba mzigo wa muumini au wa kondoo wake. Ndio sababu wakati mwingine unapomsimulia matatizo yako usidhani kwamba anaisha pale. Mchungaji wa kweli anabeba lile jambo, na hata baada ya pale, kama hatajua namna ya kulikabidhi mbele za Mungu, linakuwa ni mzigo kwake zaidi. Kwa hiyo nao pia wanafundishwa ya kwamba kile ambacho umesimuliwa na ukamsaidia muumini, na wewe pia kipeleke kwa Yesu, maana usipoangalia kinakuathiri. Na pia usipobeba ule mzigo pia, au nitumie lugha gani? Yaani usipokuwa una muunganiko na muumini wako jinsi anavyokusimulia ukabeba ule mzigo, Huwezi kuuondoa pia. Umeona jinsi kazi ya kichungaji ilivyo nzito. Ndio sababu uchungaji ni wito, sio ajira. Na mtu ambaye anajaribu kuja kwenye hii kazi kama vile anatafuta ajira, atajikuta ameingia sehemu ambayo kwake itakuwa ni shida sana, kwa sababu ni wito. Ni sawa na mwalimu wa primary, ni sawa na mwalimu wa nursery, mpaka vyuo vikuu. Nisiwatoe watu wa vyuo vikuu, wanafundisha wanafunzi ambao wanakwenda kufanikiwa kiuchumi kuliko wao. Ndipo utajua ni wito. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa ninapoongelea habari ya maombi ya urejesho, kuna kitabu cha Yoeli sura ya 2 fungu la 25 mpaka 26, kuna maneno haya: nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Hapa ndipo hili andiko linapotajwa kwa mara ya kwanza, Mungu anapoongelea urejeshaji. Na katika urejeshaji huu Mungu anataja aina ya jeshi ambalo majeshi haya yametajwa kwa makundi tofauti. Sasa napenda tu kuweka wazi lugha na matumizi hasa ya Kiebrania, ambapo sisi Waswahili na Waingereza na watu wengine wote, kuna sentensi tukiziona tunashindwa kuzielewa kwa sababu hatuingii katika akili ya Myahudi. Yeye Myahudi akisoma anaelewa. Ni sawa na leo ukute mtu aseme this guy is bad. Kwa mtu ambaye hajaelewa vizuri, kwa sababu neno bad ni negative, lakini kuna saa neno bad linatumika positive. Kwa hiyo kwa Marekani akisema this guy is bad, unasikiliza kwamba alikuwa anaongelea nini. Wakati mwingine anamaanisha ni mzuri, yani ni mzuri amepitiliza. Kwa hiyo Wayahudi nao wana sentensi zao ambazo kama hutazielewa kwamba hapa wao wanamaanisha nini, unaweza ukahitimisha kwa uelewa wako na ukatengeneza hukumu. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Warumi, Paulo anapoelezea stori ya Mungu alivyokuwa anataja unabii au anataja ya mbele kuhusu Yakobo na Esau, Biblia inasema kwamba nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Sasa unapoangalia lile andiko unaweza ukadhani Mungu anaongelea chuki, lakini pale alikuwa anaongelea priority, kipaumbele. Wao kipaumbele ilikuwa inatamkwa kama chuki, lakini sio chuki kama hii ya kwetu tunavyoiongelea hapa. Ni sawa pia unapoona kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anapofundisha habari ya sala ya Bwana au kwenye Injili kwa ujumla, usitutie majaribuni, utaona kana kwamba Mungu ndiye ambaye anaingiza watu kwenye majaribu. Lakini ile sentensi kwa lugha ya kwetu sisi ingetakiwa iwe usiruhusu tuingie vishawishini. Unaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo hata ile andiko la Yoeli kama hutalitafsiri kama inavyotakiwa kwa kufuata wazo la Mwebrania kwenye akili yake alikuwa anawaza nini, unaweza kukuta umemuelewa Mungu vibaya. Kwa mfano, nami nitarudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama vile Mungu ndiye ametuma hao, lakini kiukweli ni ingetakiwa isomeke jeshi lililoruhusiwa, kwa sababu wao kila kitu kwa akili yao kinaruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo ni ruhusa. Na ili neno ruhusa kwamba Mungu aliruhusu, usije ukatafsiri vibaya, lina ukweli kabisa ya kwamba hakuna kitu kinachotokea kama Mungu hajaruhusu. Sasa hapa ndipo watu wanaingia kumlaumu Mungu. Sikiliza vizuri sasa. Kuna mambo tuliyofanya makosa sisi wenyewe, tukajiingiza kwenye shida sisi wenyewe. Ulinzi wa Mungu uko pale pale, ili Mungu abaki kuwa mwenye haki na hana upendeleo wowote katika kanuni za kifalme. Anaruhusu tuyapate matokeo ya makosa yetu, japo anachanganya na neema ili tusiangamie. Sasa wewe ambao unalea mtoto pale nyumbani, iwe ni mtoto wako wa kuzaa, iwe ni mtoto wako wa kulea, iwe ni ndugu zako unaishi nao karibu, kuna wakati unawakanya kitu hawasikii, na kuna wakati unawaacha waweze kuona kile kitu. Wanapoona kile kitu, sio uliyekileta, ila uliacha. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Mnakumbuka kwenye somo lililopita tulipokuwa tunaongelea habari ya Malaki, tukaona kwamba Mungu anaposema ninyi mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote mnaniibia mimi, tukasema kwamba watu wengi walifocus kwenye pesa, kama vile anaposema mnaniibia zaka na sadaka. Na wanatheolojia wengi walistaki hapo, wakatafsiri hilo fungu, wengi wasomi wa theolojia wakachukulia kwamba Mungu anachodai ni zaka na sadaka.
Lakini ukienda kwa umakini zaidi, usifikirie juu juu, utakuja kugundua ya kwamba Mungu anachodai sio pesa, sio vyakula. Anachodai ni kile ambacho matoleo haya yanawakilisha. Mungu hana shida na hela. Mungu hana shida na mazao. Yaani kama hoja kubwa ingelikuwa ni mazao, kumbuka huyu Mungu aliwalisha wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri kwenda Canaan, wakalishwa mikate, wakalishwa na kware. Fikiria hicho kitu kwamba huyu Mungu anashindwa kuwalisha watumishi wake. Mpaka huko kwenye kitabu cha Malaki aanze kulia, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Yaani Mungu anaishiwa na chakula. Yaani kama wewe una Mungu ambaye anaishiwa na chakula anayekutegemea wewe ili uweze kumpa chakula, achana naye. Sio Mungu tunayemuongelea hapa. Lakini kile ambacho kinawakilisha, tukasema hivi kwenye somo lililopita, zaka na sadaka inawakilisha nani mmiliki wa mali. Hiyo ndio ilikuwa hoja. Kwa hiyo wao walipoamua ya kwamba watazitunza, ina maana kwamba wakaacha kutoa zaka na sadaka kuwapatia Walawi, watumishi wa Mungu waliokuwa wakati ule, wakawa na njaa na wakarudi kwenda kulima kama watu wengine wote. Mungu alipoona Walawi wako shambani wanalima, wanafanya biashara kama watu wa kawaida, Mungu akauliza, mnafanya nini hapa? Akasema tuna njaa. Kwa nini? Akasema ni kwa sababu watu hawajatoa. Ina maana Mungu hakuangalia zaidi kile kitu, akaangalia nini amenyang'anywa. Mungu anaposema mmeniibia, anamaanisha mmeniibia heshima yangu, mmeniibia nafasi yangu. Maana anaposema mkanijaribu kwa njia hiyo, hoja pale ilikuwa mkajaribu muone kama mimi mkiniachia biashara zenu, mimi mkiniachia mashamba yenu, mimi mkiniachia mifugo yenu, ili niwe mmiliki na kuilinda, je, baraka hazitakuja? Kama hujanielewa hili, kwa sababu unaangalia kwa njia ya television na wengine kwa njia ya YouTube pale, utarudia hii sentence uisikilize mara kadhaa, mwambie Mungu nisaidie niweze kuelewa hapa. Mungu ana shida na hela yako, Mungu ana shida na heshima yako, Mungu ana shida na ibada yako. Mungu aliporudishwa kwenye nafasi yake kwenye kitabu cha Malaki, watu wakaanza kupata baraka. Ngoja nikuelezee zaidi tena ili ujue kwamba hoja ni ibada, hoja sio pesa. Hata unapotoa sadaka yoyote lazima ujue kwamba hii ni ibada, na kama ni ibada utaona matokeo ya ibada. Ngoja nikwambie kitu, sio kila sadaka inakubaliwa na Mungu, sio kila sadaka Mungu anaipokea. Lazima ujue hili, ndipo utajua Mungu hana shida, hana shida na vitu vyako. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Kaini na Abeli wametoa sadaka, mmoja ilikubaliwa, nyingine ilikataliwa. Na hiyo hoja nimeongelea wakati uliopita. Sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu aliyekataliwa ni Kaini kwanza. Biblia iko wazi inasema, bali Kaini na sadaka yake Bwana hakuitakabali. Ina maana kilichokataliwa kwanza ni mtu, ndipo matoleo. Hapo ndipo utaelewa kwamba Mungu hana shida na hela. Mungu angekuwa na shida ya hela angepokea tu ile moja kwa moja. Kuwa makini na hiki ninachokisema, na Mungu akusaidie uweze kukielewa. Sio kila sadaka inakubaliwa na Mungu. Tuangalie tukio la pili ambalo litakusaidia sana wewe kuweza kuelewa kile ambacho Biblia inasema vizuri. Una habari kwamba Daudi na urafiki wake wote na Mungu, kuna sadaka yake ilikataliwa. Na ni marafiki kweli kweli, lakini kuna sadaka ambayo ya Daudi ilikataliwa. Na Mungu akaelekeza kabisa, hii sadaka yako hii atakayekuja kuitoa ni mtoto wako, sio wewe. Na akamwambia sababu. Daudi aliketi siku moja akiwa katika nyumba yake, akaangalia nyumba yake ilivyo nzuri, ilikuwa ni nzuri ya kuvutia. Kuangalia kwenye dirisha lake akaona nje hema, maana alikuwa anakaa karibu na hema la ibada. Akagundua ya kwamba sanduku la Mungu linakaa katika hema la nguo nguo tu. Daudi akamwambia Mungu, nitakujengea nyumba. Akamwita Nathan nabii, akamwambia Nathan, ninahitaji kumjengea Mungu hekalu, nyumba ya maana, maana huyu Mungu amenifanyia mambo makubwa sana. Nathan akamwambia nenda kafanye kama unavyokusudia moyoni mwako. Nathan ameenda kulala tu usiku, pap, Mungu anamtokea anasema, rudi ukamwambia Daudi mtumishi wangu, yeye hatanijengea nyumba. Sadaka yake ilikataliwa. Najua kuna mtu ananitazama sema, lakini mchungaji, sadaka yake inakataliwaje? Sadaka yake ilikataliwa ya kujenga nyumba. Yeye sadaka yake iliyokubaliwa ilikuwa ni ya material tu. Alikubaliwa kukusanya material, lakini hakukubaliwa kujenga ujenzi. Mtoto wake ndiye alikuja kujenga. Njoo muangalie mtu mwingine tena kwenye Biblia ambaye anaitwa Simon. Huyu Simon ni jamaa ambaye kwenye kitabu cha Matendo sura ya 8 fungu la 20 utakuta story hiyo inatajwa hapo. Ni jamaa mmoja anaitwa Simon mchawi. Simon mchawi alipoona Paulo wanafanya miujiza, akataka ile karama, akasema nahitaji hii karama, na akatoa pesa. Kwa lugha nyingine akatoa sadaka. Paulo akamwambia hii sadaka yako au pesa yako na ipotee, maana umefanya karama za Mungu kama ni za kununua kwa fedha.
Kwa hiyo kuna sadaka ambazo watu wanatoa kwa lengo la kununua vitu vya kimungu. Hii sadaka haikubaliwi. Haleluya. Ukielewa hili, siku ukienda kutoa sadaka utamshukuru Mungu, maana sio kila mtu anaruhusiwa kutoa. Hii ni mifano michache nimekupatia tu, lakini upate hii picha vizuri. Sasa tunakuja katika hoja ya kurejesha kilio katika ukimya na hasara inayoonekana. Kitabu cha Zaburi 34 fungu la 18 nasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Unajua, kama mchungaji nimekuwa nikihudumia watu wengi sana na nimekuwa nikisikiliza vilio vya watu wengi sana. Stori ya leo, hawa wanandoa wawili nimewapatia majina ya Baraka na Neema, sio majina yao halisi. Hili ni kwa lengo la kufundishia tu. Siku moja Baraka na Neema waliketi mbele yangu wakiwa wamechoka sana, wana msongo mkubwa. Ukiwatazama tu unajua kabisa watu walikuwa na msongo mkubwa sana. Walikuwa wamepoteza miaka, walikuwa na miaka kama 15 ya ndoa, lakini walianza vizuri katika ndoa yao. Lakini walikuwa na ndani yao, ukiwatazama, wana ukimya, hasira, machungu, maumivu yaliyofichika. Walifikia kiwango ambacho mpaka walifilisika biashara kabisa. Ni kana kwamba wanaanza upya. Majanga hayakuanza siku moja. Yalianza mawasiliano duni, kisha uaminifu katika biashara ukavunjika, watu wakawa wanawaingiza hasara, wanawaibia. Akikopesha mtu hawezi kurudisha tena. Maisha yakawa ni magumu. Wakipata tenda ya biashara mahala fulani, ile tenda inaishia kuongea tu mdomoni, baada ya hapo haifiki popote. Siku moja wakapata tenda kubwa sana ya kupeleka mzigo ambao ulikuwa unawapatia faida ya karibia milioni 200. Yule mteja wao alivyokubali kununua ule mzigo kutoka kwao, hawa mabwana walikuwa hawana mtaji wa kutosha, wakaongea na wafanyabiashara kule China. China wakakubali kuwatumia ule mzigo ili mzigo ukifika alafu watarudishia, kwa sababu huko nyuma Baraka alikuwa ni mwaminifu sana katika biashara yake. Mzigo ukaletwa. Mzigo ulipofika njiani ukakumbana changamoto za vita. Kwa hiyo meli ikawa haikufika kwa wakati. Wakati mzigo umeingia, huyu mteja ambaye alitaka kununua mzigo amekasirika na ameahirisha, ameenda kwa mtu mwingine. Kwa mzigo umekuja, hawakulipia chochote, wanadaiwa na Mchina na sehemu ya kuuza hawana. Mambo yalikuwa ni magumu sana. Na nukuu maneno ya Baraka, anasema, mchungaji, tumeomba Mungu aturejeshee tulivyopoteza, lakini tunaona milango imefungwa tu, nzige wamekula miaka yetu, na hatujui kama Mungu bado anatujali. Huku akisema hivi, machozi yalikuwa yanamtoka. Kwenye kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 473 anasema hivi mwandishi, Mungu anakusudi katika kupeleka majaribu kwa watoto wake. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa, kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Changamoto yetu kubwa ni kwamba hatuwezi kuona mwisho tangu mwanzo, na hili ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu ilipoingia ikatupa upofu. Kama tungeliweza kuona mwisho tangu mwanzo, majaribio tunayoyapitia wakati mwingine tusingelia kama tunavyolia. Tunalia kama tunavyolia leo kwa sababu kuna mwisho kule mbele ambao hatuuoni, ni giza kwetu. Huu mwisho ni giza kwa sababu tunahisi kama vile majaribu na majaribio yameletwa ili kutuharibu. Kwa hiyo tunaona kama tunaharibikiwa, hatufiki kule tunakolenga. Ndio maana uchungu unakuwa ni mzito na msongo unakuwa ni mzito. Angalia mwanafunzi anayesoma kidato cha tatu, form 3 au form 2. Lengo lake kubwa ni kufika form 4, ndio target yake kubwa. Analenga kuwa daktari.
Wakati mwingine mitihani inapokaribia, huyu mtoto kuna saa anasoma anashikwa na usingizi. Wengine mnakumbuka enzi hizo tulikuwa tunachukua maji ya moto kwenye ya baridi kwenye ndoo na kwenye makarai, tunaweka miguu ili usingizi upotee uendelee kusoma kwa sababu kesho ni mtihani. Haya unaweza ukayaona kama ni mateso, lakini unayafanya kwa furaha na kwa nia, kwa sababu unajua lengo ni ili uweze kufaulu mitihani. Na ukifaulu mitihani kuna mahali unapoelekea. Ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu ya kiroho na maisha ya kila siku. Yapo mambo ambayo yanatupata, kama tungeliweza kuona kule mwisho, kuna namna tungelikubali haya tunayoyapitia na tungeenda nayo bila shida yoyote, na wala tusingekuwa na woga wa aina yoyote. Sasa kinachotufanya sisi tuwe na woga ni kwa sababu kule mbele hatupajui jinsi palivyo, ndio sababu kubwa. Narudia tena, laiti ungelijua, kwa sababu sio kila jaribu ambalo unalipitia na maumivu yake leo lina maana ya kukutajirisha hapa. Mengine unapandishwa position ambazo utaziona kwa macho. Inawezekana Mungu anakuandaa katika uongozi fulani, Mungu anakuandaa kwa baraka fulani. Kwa hiyo ili uweze kutengenezwa, uweze kufaa, lazima upitie hizi process. Lakini kuna mengine hata hayahusiani na ulimwengu huu, yanahusiana na ulimwengu ujao. Kuna barabara ambayo ungeipita, hiyo barabara ingesababisha wewe ukose uzima wa milele kabisa. Kwa hiyo Mungu anaamua kukupitisha njia ndefu ya bahari ya Shamu. Wakati unapolalamika kwa nini Mungu ameniacha, Mungu anatazama anasema, laiti angelijua kilichofanya nimpeleke jangwani ni kumpenda. Mungu atusaidie sana. Ndipo Ellen White anaposema kwamba Mungu anakusudi katika kupeleka majaribu kwa watoto wake. Kwa lugha nyingine tumesema kuruhusu. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Hii sentensi ya pili ni muhimu sana, ya kwamba changamoto nyingine, si niite changamoto, si niiteje, utanisaidia wewe mwenyewe unayesikiliza. Mungu kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa. Hii sentensi umeielewa? Hebu kama umeielewa, hebu andika hapo kwenye comment kwa wale ambao mnaangalia kwenye YouTube. Andika tu hapo, andika hizo comments zenu hapo. Narudia sentensi. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Hebu comment hapo chini nione, comment hapo nione kama umeelewaje. Umeelewaje sentence? Endelea kuandika tu, endelea kuandika. Endelea kuandika. Andika tu maneno mafupi tu yanatosha. Umeelewaje? Nataka tuelewane, sio tukimbilie kumaliza kipindi. Nataka tuelewane. Aha. Ehe, endelea, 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 endelea tu. Okay. Kumbe umegundua ya kwamba sisi wenyewe ndio tunaoamua tuongozweje. Ndio. Unajua Mungu katika utawala wake, nimewambia ni utawala wa Mungu sio wa kidemokrasia, sio wa kidikteta, ni monarch. Monarch system ina maeneo ambayo mfalme anafanya na kuna maeneo prince na princess wanafanya ambayo ndio sisi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuingilia mpaka sisi wenyewe tuweze kumwambia ingilia. Ndio maana tunaomba. Kuomba kwetu haina maana Mungu hajui, ila ni kanuni za kifalme. Vivyo hivyo basi, unaposikia sentensi kwamba kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa, kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Kama ungeliona hilo jaribu unalopitia, unanisikiza sasa hivi, hii unanisikiza, hicho unachokipitia sasa hivi, iwe ni changamoto ya uchumi, ndoa, mahusiano, uchumba, elimu, uchumi, huo ugumu unaopitia, kama ungeliona kule mwisho pakoje, ungebadilisha hata namna ya kuomba sasa hivi hapa. Ndiyo maana Yesu akatufundisha, anasema, nanyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hiyo ni skeleton. Hiyo skeleton isikilize vizuri, mapenzi yako yatimie. Sikiliza sasa, Pale ambapo unaona ya kwamba mambo yanaenda tofauti na ulivyotarajia, usiogope kumwambia Mungu kile unachokifikiria na unachokihisi moyoni mwako, lakini mwishoni mwachie mapenzi yake yatimie, kwa kuwa kuna saa unaomba kuongozwa tofauti na inavyotakiwa uongozwe, na utachemka. Yaani dokta anasema ugonjwa wako inatakiwa uchomwe sindano ya kwinini ili malaria itoke. Wewe unamwambia daktari, mimi ninaomba unipatie Fansida. Kumbe dokta ameona wale wadudu kwa jinsi walio, Fansida haitaweza, ila unamlazimisha daktari yeye afanye kama unavyotaka wewe. Hata ukigoma kabisa kabisa, daktari atafanya kama unavyotaka wewe, lakini mwenye hasara ni wewe. Mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje, utakalo lifanyike. Surrender. Ndio. Kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 6, muktadha wake wa kwanza kabisa, tuangalie aina 4 za nzige. Katika mstari wa kwanza anasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua naye atatuponya, yeye amepiga naye atatufunga jeraha zetu. Hapa anaongelea kile ambacho kiliruhusiwa na Bwana au kililetwa kwa lengo la sisi kutusaidia. Piga picha ya tukio hili. Rais alikuwa anatoa hotuba, na wakati anatoa hotuba walinzi wake walikuwa wametapakaa kila mahali, na wakati ule nyuma ya rais kulikuwa na yule ambaye anasimama nyuma ya rais kama bodyguard wake, na wana vifaa maalum ambavyo wanasikilizana wenyewe kwa wenyewe. Wakati yule ambaye yuko nyuma ya rais anamsikiliza mwenzake aliyeko kule sehemu ambayo ni ya juu ambapo watu wengi hawamuoni, akamwambia, nimemuona mtu katikati ya mkutano ameshika bunduki na ameelekeza kidole sehemu ya kuachilia risasi. Kabla hajamaliza akamwambia, mdondoshe rais haraka kabla risasi haijaja. Yule aliyekuwa nyuma akaja akampiga rais, tunaita ngwara, akampiga kwenye miguu, rais akadondoka. Rais alihamaki tu, amepigwa amedondoka. Yule jamaa akamlalia rais chini. Alipomlalia rais chini, wakati amemdondosha chini, risasi ikapita juu, lakini rais aliumia mguu. Rais ilibidi aweze kutibu ule mguu kwa muda wa siku 3 ndipo anapona. Lile tukio ni la kuumiza, lakini lilikuwa na lengo la kuokoa. Turudi sasa. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua naye atatuponya. Yeye amepiga naye atatufunga jeraha zetu. Rais alikwenda kutibiwa katika hospitali ya kijeshi, jeshi ambalo ndio lilimpiga. Lakini lengo la kumpiga ilikuwa ni nini? Kumwokoa dhidi ya risasi. Kuna mahala Daudi anamwambia Mungu, heri ulinipiga. Maana Daudi alikuja kuelewa kwamba kumbe kile kipigo kilikuwa ni wokovu kwake. Mungu atusaidie sana. Sasa tuangalie kitu kidogo hapa. Aina ya kwanza ametajwa nzige. Hawa kwa kimombo wanawaita ni swarming locusts. Wanawakilisha uharibifu unaokuja kwa ghafla. Wanakuja wengi kwa wakati mmoja, kama ajali au kufukuzwa kazi ghafla. Ukiona tukio kama hili lipo kwenye kundi la nzige, utarudi kwenye kile kitabu cha Mwanzoni kule, utaona kile ambacho kimetajwa pale. Ngoja turudi kidogo, nataka nirudi pale. Turudi kwenye fungu letu la kwanza ndipo utanielewa. Yoeli 2:25 mpaka 26. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma. Nikamwambia tunaangalia saa kimoja kimoja na jinsi Mungu anavyorejesha kimoja baada ya kingine. Nikasema kundi la kwanza ni nzige ambao wanaitwa swarming locusts kwa lugha ya Kimombo. Wanawakilisha uharibifu unaokuja kwa ghafla kama ajali au kufukuzwa kazi ghafla. Mungu anasema hata hili nitarejesha. Hapa naongea na mtu ambaye amefukuzwa kazi. Mungu anasema nitarejesha. Hili ndio kundi la nzige. Ukiona umefukuzwa kazi ghafla, umepata ajali, umeingia hasara ambayo kama biashara yako yote imevamiwa ghafla, moto umechoma biashara yako kama ilivyopata baadhi ya ndugu zetu katika masoko maeneo mbalimbali, ile ni nzige, ile ni jeshi inaitwa nzige. Ukiona hivyo umevamiwa na nzige kiroho. Mungu anasema atarejesha. Kundi la pili ni parare. Parare ni crawling locust.
Kiroho wanawakilisha dhambi za siri zinazokula polepole bila kuonekana kwa haraka. Unakumbuka swarming locust ambao tumeona wa kwanza ambao ni nzige, wanawakilisha uharibifu unaokuja kwa ghafla kama ajali au kufukuzwa kazi. Kundi la pili ni parare, ambao hawa ni parare kiroho wanawakilisha dhambi za siri zinazokula polepole bila kuonekana haraka. Sasa napoongelea hapa habari ya parare, unaweza ukasema kwamba hivi mchungaji, parare dhambi za aina gani? Wale ambao mmejifunza sheria za asili tumejua kwamba unavuna ulichokipanda. Kwa hiyo kuna vitu vinakumaliza taratibu na havionekani kwa haraka. Natoa mfano, we ni boss, una duka lako, umeajiri wafanyakazi, lakini unaanza kuwa, yani mtu amevunja seme glass pale kazini, sio kwa uzembe, ambao na wewe ungevunja glass pia, lakini unamkata mshahara. Hiyo ni dhambi. Hii dhambi inakula taratibu na haionekani. Au unamdanganya mtu kwamba nitakulipa mshahara mwezi ujao. Ule mwezi ukifika, sio kwamba huna pesa, unazo, lakini unakuwa mgumu wa kuzitoa. Unasema nitakulipa mwezi mwingine. Unakuta huyu mtu amekusanya miezi 7 hujamlipa mshahara wake. Anapodai, ukiona zile pesa ni nyingi, mwisho unaweza kumlipa nusu. Hizi zingine unatafuta sababu. Hiyo ni dhambi. Haionekani kwa haraka. Dhambi nyingine ni kuwa mistreat, kuwatendea vibaya wafanyakazi wako. Unaweza kuwa unajibu vibaya, unawanyanyasa kwa sababu wamekuja kutafuta kazi kwako. Wengine unakuta ni kuchongea mtu mwingine kazini ili afukuzwe uweze kupata ile nafasi. Zote hizi ni dhambi. Hizi dhambi zote zinaangukia kwenye kundi la parare. Hawa ni parare ambao wanakumaliza wewe mwenyewe bila kujua. Njoo kwenye ndoa, ni hivyo hivyo, parare wapo kwenye ndoa. Unamtendea hiana mke wa ujana wako, hii ni parare. Unamtendea vibaya mume wako, unamtendea vibaya baba yako, unamtendea vibaya mkwe. Yote haya ni parare. Wanakula taratibu, siku ya malipo ikija utajuta. Narudia tena, parare ni crawling locust. Kiroho wanawakilisha dhambi za siri zinazokula polepole bila kuonekana kwa haraka. Ukishtuka mmea umeshaliwa tayari. Ndivyo unasema, mbona napata mikosi? Anza kuangalia. Japo nimesema sio wote wanaopitia changamoto walifanya makosa. Ayubu hakufanya. Usije ukachanganya mafaili hapa. Ndipo tunakuja tunutu. Amini madumadu, sorry. Madumadu ambao ni consuming locust. Hawa ndio wale nimesema, hawa wanamaliza rasilimali zilizosalia. Vipindi ambavyo unajikuta mtupu kiuchumi na kiafya. Hawa ndio kundi la tatu, wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo unajikuta hakuna siku afya yako iko stable. Kila siku ni mtu wa kuumwa. Kila siku ni mtu wa kuumwa. Uchumi, kila kitu unachogusa kiani kimekwisha, mpaka watu ambao walikuwa wanakusaidia ukiwapigia simu hawapokei. Jua upo kwenye kundi hili la madumadu. Ndipo tunakuja tunutu. Tunutu wanaita ni chewing locust. Pigo la mwisho linaloshambulia mizizi likiwakilisha kukata tamaa kabisa. Hili linaangusha mmea. Umewahi kuona mmea ambao yani unakauka ukiwa umesimama namna hii, unakauka. Ukija kuangalia kuna vidudu vimekula kule chini mpaka umeisha. Tunutu. Wanamaliza. Au kundi lingine wanakula ule mmea unashuka mpaka wakifika pale chini kwenye ardhi, wanaendelea kufuata mpaka mzizi chini, maana wanaona kama ni mzizi ni mtamu. Hili pigo ukiliona linatisha, lakini Mungu anaweza kuahidi urejesho. Lakini ni muhimu kwanza tuelewe kwa nini hasara ilitokea. Nakumbuka tuliongelea habari ya mifuko iliyotoboka na kazi ya anayekula kwenye somo ambalo limepita. Kwa nini vitu huchukuliwa? Lazima uweze kuelewa hizi sababu. Ili kuelewa urejesho vizuri, kabla tujamaliza somo la leo, ili kuelewa urejesho na uweze kurejeshwa vizuri, lazima uanze kujua baadhi ya sababu. Zipo ambazo utazijua na zipo ambazo hutazijua. Kama ya Ayubu alikuja kuijua mwishoni, lakini alikuwa hana habari. Nyingine zote utazijua. Daudi alijua sababu yake. Mnakumbuka alipohesabu Waisraeli, mnakumbuka hilo somo vizuri sana. Akajua sababu, na alipojua sababu akaenda kuchukua hatua stahiki. Kwa zingine inabidi uweze kujua sababu. Hasara inayotokana na vipaumbele vibaya. Mnakumbuka lile somo letu kabla ya somo lililopita, tukaongelea kipaumbele ilikuwa ni kipi. Daudi kwa nini aliwahesabu watu? Aliweka tumaini katika jeshi. Na wewe ukiweka tumaini katika mali zako, ukiweka tumaini katika watu ulionao, unakaribisha hasara, unakaribisha nzige, unakaribisha tunutu, unakaribisha hiyo vitu vinaanza kuja kimoja baada ya kingine. Kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza fungu la 5 mpaka la 6, Waisraeli walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, lakini walibaki maskini kwa sababu walijenga nyumba zao za kifahari na kuiacha nyumba ya Mungu ikiwa magofu. Kwa hiyo hapo wakaanza kujua sababu. Waliuliza, wakaenda kwa nabii, wakaambia nabii, mbona kuna mambo hayaendi? Pamoja na kwamba walikuwa wako vizuri kiuchumi, ghafla wakaanza kudrop.
Biblia inasema kwamba waliweka mishahara katika mifuko iliyotoboka toboka. Angalia Hagai 1 fungu la 5 mpaka la 6, anasema basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Na yeye apate mshahara aupata ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mungu anasema kabla ya kulia kwamba kwa nini mambo hayaendi, tafakarini njia zenu. Ndipo akawaelezea akaambia, mgogoro ni kwamba ninyi mna nyumba nzuri lakini mmesahau kujenga hekalu. Na mimi niwaambieni mnaonitazama, nendeni mkaangalie nyumba za ibada mnazoenda kusali zina utukufu wa Mungu au zinawakilisha umaskini. Mtakapoangalia zile nyumba za ibada jinsi zilivyo, ndipo uje uangalie. Biblia haisemi watu wa Hagai kwamba walikuwa hawana nyumba nzuri. Walifanikiwa wakajenga nyumba nzuri kabisa, lakini kuna hasara ikawapata, wakaanza kutafuta sababu. Wenzetu wa kale walikuwa hawaendi kienyeji, walikuwa wanatafuta sababu ni nini. Wakajua kwamba mgogoro ni hapo. Ndipo nabii akamwambia, nendeni mkakate miti, mjenge nyumba ya ibada. Wakajenga nyumba ya ibada, tatizo likaisha. Usijisikie amani, unakaa kwenye nyumba nzuri, unapata pesa nyingi. Kuna wainjilisti wanateseka, analipwa shilingi 100,000 ya Kitanzania ndio mshahara wake kwa mwezi, 200,000 sasa hivi. Nafikiri kuna ambao tunawalipa sasa hivi 200,000, 250,000 baadhi. Kuna wengine wanalipwa 300,000 kwa mwezi. Wakati wewe una spend hiyo 300,000 kwa ajili ya shopping moja tu. Yaani ungeweza kutoa hii fedha ikamsaidia mwinjilisti aliyeko eneo jipya, akalipwa mshahara kwa mwaka mzima. Ungetengeneza kitu ambacho kinaleta ulinzi kwako, sio kwa lengo la transaction, lakini kwa lengo la ibada. Utaona matokeo yake. Mungu akusaidie unanisikiliza uweze kunielewa. Ukielewa nenda kafanyie kazi. Kisa cha Malaki. Hasara inatokana na uwakili duni. Uwakili, mnakumbuka uwakili, uwakilishi. Walikuwa wawakilishi wa Mungu wakajifanya miungu. Haya. Pigo lingine lilosababisha vitu vichukuliwe linaelezwa katika kitabu cha Malaki. Mungu anatumia neno alaye, the devourer, ambaye anafanana sana na nzige wa Yoeli. Huyu mlaji anayetajwa kwenye Malaki ndio yule yule wa kitabu cha Yoeli. Kwa hiyo unakuta ni vitu vile vile vinarudia. Hasara hii inatokea tunaposhindwa kuwa waaminifu katika zaka na sadaka, yaani kuchukua nafasi ya Mungu katika mali. Kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 10 hadi 11, leteni zaka kamili ghalani, ndivyo anavyosema. Lakini sehemu ile ya mwisho anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Unaona jinsi ilivyo hapo sasa. Kwa hiyo Mungu anasema atamkemea yeye alaye, wala mazao hayataharibiwa. Kwa hiyo kuna kurejeshewa. Twende vizuri, twende vizuri ndugu yangu, twende vizuri kabisa uweze kuelewa vizuri. Tunapomwibia Mungu tunajifungulia wenyewe milango ya hasara za ghafla, magonjwa yasiyoisha au biashara kufa. Urejesho wa uchumi huanza pale tunaporudisha uaminifu wetu kwa kumtambua Mungu na kumpa nafasi yake. Umegundua hoja ya msingi ni kumpa Mungu nafasi yake. Kitabu cha Counsels on Stewardship ukurasa wa 87 anasema, Bwana hatulazimishi kutoa, anatuachia uhuru, lakini anatuambia wazi kwamba ikiwa tunazuia kile ambacho ni chake, tunaleta laana juu yetu wenyewe. Sio Mungu anatulaani, tunaleta laana. Unaenda kuichukua laana na kuileta. Unataka usichukue laana na kuileta, mrudishe Mungu katika nafasi yake. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zenu zitajaa. Hasara inayotokana na pambano kuu. Sio kila hasara inatokana na dhambi au makosa yetu. Kuna wakati mwingine vitu huchukuliwa kwa sababu tupo katika mapigano makali ya kiroho. Hili uweze kulielewa. Kwa usije ukakariri kwamba kila hasara unayoiona wewe kuna kitu. Nimesema mwanzoni kabisa, wakati mwingine ni vita ya kiroho kama Ayubu. Ayubu alifanya kosa gani? Ayubu alisaidia maskini. Ayubu alisaidia yatima. Hata wakati kina Elihu na wenzake wote wale na kina na wenzake na wale marafiki zake wa Ayubu wa karibu wote, Bildadi na nani, walipokuwa wanamwambia Ayubu, walimwambia Ayubu, umevunja kanuni za asili. Ayubu akakataa, akasema mimi niliwatetea yatima. Hata kwenye kesi walipodhulumiwa mimi niliingia nikasaidia. Hata sijui kwa nini napata haya yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapambano au hasara, sio kwamba kuna makosa ulifanya, Lakini ni vita ambayo ni pambano la kiroho linaloendelea. Kuna majibizano katika ulimwengu wa kiroho kuhusu wewe ambaye wewe huyajui. Laiti ungeliyajua, ungebadilisha hata maneno unayoyatamka. Shetani alichukua vitu vya Ayubu ili kuthibitisha kwamba mwanadamu hawezi kumpenda Mungu akiwa katika mateso. Unakumbuka kauli ya shetani, kwani huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Yaani Ayubu anashtakiwa na shetani, ni mshtaki kwamba Mungu, Ayubu anakuheshimu kwa sababu umempa mali. Mungu anasema hapana, Ayubu ananipenda kutoka moyoni. Shetani anasema basi kama ni hivyo, ngoja mimi nichukue mali zake uone atakukufuru. Mungu anasema chukua, utaona bado Ayubu ananipenda. Kwa hiyo ndugu yangu unanitazama, hujui kuna mjadala gani umeendelea katika ulimwengu wa kiroho juu yako na Mungu. Kwa hata wakati mwingine unavyoongea, Mungu amekusifia akasema fulani ananipenda. Shetani akasema hapana, anakupenda kwa sababu ana kazi nzuri. Mwisho Mungu anamwambia shetani, hakuna, mimi namjua huyu fulani ananipenda kutoka moyoni. Shetani anamwambia Mungu, humjui huyu mtu, mimi namjua kwa sababu nakaa nao huko, hamna kitu. Mwisho Mungu anasema haya, chukua kazi yake uone. Kwa hiyo wewe hapo ulipo umesingiziwa uongo mpaka kazi imeondoka. Wewe kazi yako inatakiwa useme moja tu, Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alinipa na Bwana ameruhusu. Ukishakuwa ukisema hivyo kila wakati, unamdhoofisha shetani. Ndio mwisho wa Ayubu ukawa bora kuliko mwanzo wake. Mungu atusaidie sana. Ikiwa umepoteza vitu licha ya kuwa mwaminifu, ujue kwamba Mungu anakuamini vya kutosha kuruhusu upitie tanuru hiyo ili kudhihirisha utukufu wake na uaminifu wako. Urejesho wa Ayubu haukuja kwa kulalamika, ulikuja pale alipoamua kuwasamehe na kuwaombea wale waliomkosoa. Soma Ayubu 42:10 utaona hili neno. Watu wote waliokusingizia, waliokupachika maneno, wewe waombee mema, mema yatakurudia. Acha na wewe kuwalaani. Urejesho wako unataka utumie hii kanuni kuanzia leo. Wewe ambao unasema mchungaji, na mimi nahitaji kurejeshewa, wale wote kwenye listi ulioweka kwamba ndio maadui zako, waombee, waombee baraka, waombee baraka. Ndio sababu siku zote nikiongea na watu wanaponiambia mchungaji, kuna fulani kanifanyia hivi ushirikina, na nawaambia someni Biblia vizuri. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatupambani na binadamu. Unapoweka wazo la mtu kwenye akili unashindwa vita, lakini ukijua ni vita ya kiroho, kila unapomkumbuka mtu ambaye unaona alikufanyia ubaya wowote, maumivu yanapokuja na kuona kwa nini anifanyie hivi, piga magoti muombe. Utaona jinsi unavyogeuza mambo, baraka zitakujia, urejesho utakuja. Kimbilia ibadani, huko kuna majibu. Zaburi ya 77 fungu la 13. Ee Mungu, njia yako i katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wetu? Unapoona mambo yamekuzidi, kimbilia madhabahuni, kimbilia makanisani. Ingekuwa ni amri yangu, ni kwa sababu ya changamoto za dunia jinsi ilivyo sasa hivi, makanisa yangekuwa wazi muda wote, ili kila mwenye mzigo aende madhabahuni. Lakini kwa vile hizi changamoto zipo, madhabahu ni popote pale ulipo, chumbani kwako, nyumbani kwako, popote pale, kazini kwako, wakati wenzako wanaenda kula chakula wakati wa mchana, baki ofisini kwako, geuza ofisi kuwa madhabahu, sema na Mungu. Kitabu cha Education ukurasa wa 15 anasema, kurejesha ndani ya mwanadamu sura ya muumba wake, kumrudisha kwenye ukamilifu ambao aliumbwa nao, ili kusudi la uumbaji wake lipate kutimia. Hii ndio ilikuwa kazi ya ukombozi. Kwa hiyo siku zote Mungu anarejesha, na hiki ndicho ambacho Mungu anahitaji kifanyike. Wanasayansi wametafiti sana watu ambao wanajua kwenda madhabahuni hata wakiwa na msongo, wanaona badiliko kubwa sana. Sayansi inathibitisha kile ambacho neno la Mungu limesema. Utafiti wa saikolojia na nguvu ya maombi kwenye ubongo. Angalia kitabu cha Wafilipi 4:6, alafu tutaona hapo mwishoni. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndipo anakuja fungu la 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sikiliza vizuri, usijisumbue kwa neno lolote. Mambo yanapokuja, ule msongo unapokuja, tumia huo muda kusali, tumia huo muda kuomba, tumia huo muda kushukuru. Ukifuata vitu hivi vitatu, ukimwambia Mungu haja zako na ukashukuru kana kwamba amekupatia tayari, amani ipitayo akili inakuja. Kwa nini? Amani ya akili ya kawaida unakuwa na amani ukiona vitu. Amani ipitayo akili ni ile ambayo una amani na furaha wakati vitu havipo kana kwamba vipo. Hiyo ni ya Mungu pekee. Saikolojia inasema hivi, tunapopitia kiwewe au trauma, mwili hujaa homoni za msongo wa mawazo na kutuweka katika hali ya hofu ya kudumu. Rafiki yangu, maombi ya unyenyekevu na kutafakari upendo wa Mungu yamethibitishwa kisayansi kupunguza kasi ya mapigo ya moyo na kutengeneza njia mpya za fahamu kwenye ubongo, neuroplasticity. Sayansi hiyo. Ndipo kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 115 anasema upendo ambao Kristo anaueneza katika nafsi yote ni nguvu inayotoa uzima. Kila sehemu muhimu ya mwili, ubongo, moyo, mishipa inaguswa na uponyaji wao. Haya ni maombi gani? Maombi ya unyenyekevu na kutafakari upendo wa Mungu. Walichukuliwa watu wakawekewa mashine kwenye bongo zao, wakaambiwa ombeni maombi hapo. Kundi la kwanza wakawa wanaomba maombi ya kulalamika. Walionekana kabisa homoni za msongo zilipanda na ubongo ulikuwa kwenye kazi kubwa ya kupambana. Kundi la pili wakaambiwa, nyie kazi yenu ni kumwomba Mungu kwa unyenyekevu, mkijua Mungu ni mkuu kuliko wote, lakini ombeni mkijua mnapendwa na Mungu wao. Walipokuwa wanaomba kwa staili hii, akili zao zilionekana, bongo zao ziling'aa kwa utulivu uliotokea, lakini homoni za msongo zilishuka na homoni ya furaha iliongezeka. Oh, Mungu ni mzuri kiasi hiki. Badilisha staili unayoomba. Urejesho wako unakuja kwa kujua unapendwa. Nakaribia kumaliza, tuingie kwenye maombi sasa. Isaya 58:6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa. Wakati mwingine itakubidi uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Alafu fungu la 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na uponyaji wako utatokea punde, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Haleluya. Wakati mwingine ingia kwenye maombi ya kufunga ukimkabidhi Mungu mambo yako. Mungu atarejesha kila kitu. Lakini nataka nikuambie maneno haya machache kabla ya kufunga. Kwenye kitabu cha Counsels on Diet and Food ukurasa wa 187, katika mambo fulani kufunga na kuomba ni ushauri unaofaa na unaohitajika katika mkono wa Mungu, njia ya kusafisha moyo na kuhamasisha mtazamo wa kupokea. Mungu atarejesha mambo yako. Unajua Mungu harudishi mishale ya saa nyuma, lakini anafanya kitu kinachoitwa uharakishaji wa kiungu, divine acceleration. Badala ya kurudisha mishale nyuma, anaharakisha. Mungu atarejesha familia yako. Kuna watu mnabeba matokeo ya mambo ya kifamilia huko. Mungu atarejesha pia. Kwenye kitabu cha Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hata kama ni hayo, Mungu atarejesha. Tunakwenda kuomba sasa, popote ulipo. Na kuachia dakika moja pale ulipo. Ingia kwenye maombi sasa. Taja kile kitu ambacho unataka Mungu aweze kukirejesha. Taja, taja. Iwe ni familia, iwe ni uchumi. Leo ni maombi ya kurejesha. Endelea kuomba popote ulipo. Unayeangalia kwa njia ya television, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, na Bwana atarejesha. Urejesho wa kifamilia na kuvunjika kwa mizunguko ya kizazi.
Unajua kuna baadhi ya watu ambao kile mnachokipitia ni changamoto ya mzunguko wa kifamilia. Nimekuta kuna mjadala mkubwa sana katika mitandao, watu wakisema hii kitu sio kweli, sio kweli. Lakini Biblia imeweka wazi, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Hicho ndicho ambacho Mungu amesema. Sio kwamba Mungu ndiye anayepitisha, lakini ni matokeo yale ambayo yanazunguka. Wengine ni talaka, wengine ni kuanguka kiuchumi, yapo kwenye familia. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 fungu la 7 anasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Umeona jinsi Biblia inavyosema, iko wazi kabisa. Sasa sikia, wakati mwingine nzige wanaotutafuna ni matatizo tuliorithi kutoka kwa wazazi wetu. Maombi ya urejesho lazima yasimame katika ukuta wa kukataa laana hizi, ili watoto wetu wasianzie pale tulipokwama. Ndipo anaposema Ellen White kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa ule wa 306 anasema, mara nyingi watoto wanakuwa warithi wa magonjwa ya kimwili na kiakili na hata tabia mbaya za wazazi wao. Hili linapaswa kuwafanya wazazi kuwa makini jinsi wanavyoishi. Umeona, kumbe kuna matokeo mengine yanafuata familia. Wewe ambaye umejua hili sasa, katika urejesho wa siku hii ya leo, omba Mungu vitu hivi vikome, watoto wako wasibebe hii mizigo ambayo nyie mlibeba. Lakini usije ukasahau katika kurejeshwa kuna nguvu ya sifa. Usisahau kusifu na kushukuru. Kitabu cha Matendo 16 fungu la 25 mpaka 26. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, vifungo vyote vikalegezwa. Unayenitazama, kabla ya kufika kwenye ombi la mwisho, msifu Mungu, ingia kwenye sifa, acha kulalamika. Ni kweli umepitia magumu, acha kumwambia Mungu mbona mimi. Paulo alipokuwa kwenye kifungo, yuko ndani gerezani, badala ya kulalamika alianza kusifu. Kuna nguvu katika kusifu. Unaposifu minyororo inakatika, vifungo vinakatika na urejesho unakuja. Wakati urejesho unapokuja, kuna saa unakuja tofauti na matarajio yetu, lakini usikate tamaa. Endelea kusifu, endelea kumtukuza Mungu. Leo ni wakati wa kurejeshewa na kutangazia baraka kwa jina la Bwana. Mungu akakurejeshe. Ulifukuzwa kazi, Mungu akurejeshe. Kama sio kwenye hiyo kazi, akupe sehemu nyingine nzuri yenye amani. Umenyang'anywa afya yako imeliwa, Mungu akurejeshe afya. Je, ni mahusiano? Ulikuwa katika uchumba, ghafla amegeuka, mambo yamebadilika, Mungu akurejeshe. Ni ndoa yako, Mungu akurejeshe. Ni furaha, ni elimu, ni uchumi, Mungu akurejeshe. Na Mungu anapokurejeshea, endelea kumtukuza yeye na kutangazia kurejeshewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mtumaini Mungu, usimpigie magoti shetani. Acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa mizimu, acha kwenda kupigia magoti mashetani, acha kwenda kwa Freemason na kwa Illuminati. We baki kwa Mungu. Hawa hawatakusaidia chochote, Mungu atakusaidia. Tunapoingia kwenye maombi haya sasa, ambapo nakuachia dakika hizi chache, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba urejesho. Msifu Mungu, mtukuze. Ni saa ya kurejeshewa. Endelea kuomba. Tunakwenda kuomba sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye leo ameisikia sauti yako. Kuna vitu vimepotea, nzige wamekula, kila aina ya wadudu wamekula, wamekula ndoa yake, wamekula uchumi wake, wamekula watoto wake, Wamekula kazi, wamekula afya. Leo ni siku ya kurejeshwa. Ninakusihi Mfalme wa amani ambaye umetangaza kurejesha, ukaitimize ahadi hii. Kila anayetazama kipindi hiki, mkono wako wa neema ukawe juu yake, akapokee urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakurejeshee tena unayetazama. Bwana akurejeshee tena furaha yako. Bwana akurejeshee tena kama alivyofanya kwa Ayubu. Na ukirejeshewa umtukuze Mungu. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa unakwenda kurejesha, unarejesha kwa utukufu wako. Rejeshewa yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.